Karibu Tuzo Online.
Yes, baada ya kikosi cha Simba kutinga hatua ya robo fainali kwenye michuano ya kimataifa, yaani kombe la shirikisho barani Afrika, hii leo wanarudi nyumbani na kucheza mchezo mwingine mgumu kwelikweli wa ligi dhidi ya wana Mangush Coastal Union kwenye uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga, ambapo mchezo huu unapigwa kuanzia majira ya saa 10 kamili za jioni. Coastal Union inazitaka pointi, klabu ya Simba inazitaka pointi. Hapa tunatazama kikosi cha Simba ambacho kinaenda kucheza mchezo wa hii leo. Je, kuna mabadiliko gani? Tunajua Simba wana ratiba ngumu kwelikweli, michezo ikiwa imekaribiana mingi kwelikweli. Wametoka kucheza Jumapili, watacheza leo, watacheza tena dhidi ya Pamba mchezo unaofuata kwenye kombe la FA, lakini pia wanajiandaa na mchezo wa robo fainali dhidi ya Orlando Pirates tarehe 17 ya mwezi huu. Kwa hiyo wana ratiba ngumu kwelikweli ya michezo mingi kwelikweli ya kucheza, lakini pia watacheza dhidi ya Polisi tarehe 10. Yani michezo yao ipo karibu karibu sana, na hiki kimemfanya kocha wa klabu ya Simba Pablo Franco yeye kusema ratiba inawabana sana. Wametoka kucheza mechi ngumu ya kimataifa na wamefanya mazoezi mepesi asubuhi, mchana wakaanza safari ya kwenda Tanga, lakini watapambana kuhakikisha wanapata ushindi kwenye mchezo wa hii leo. Nikimnukuu hapa anasema tutamkosa nahodha John Bocco ambaye alipata maumivu kwenye mchezo kwenye mazoezi wakati tunajiandaa na mchezo dhidi ya Gendarmerie, pamoja na Hassan Dilunga ambaye huyu yupo kwenye majeruhi ya muda mrefu, wengine wote wakiwa fiti kwa ajili ya mchezo wa hii leo. Huku kwa niaba ya wachezaji Gadiel Michael yeye naye amesema tunafahamu mchezo utakuwa mgumu, Coastal ni timu nzuri na ipo nyumbani, kwa hiyo tutahakikisha tunapambana kupata alama tatu. Kwa sasa kila mchezo ni fainali kwetu. Huyo ni Gadiel Michael. Huku Juma Mgunda kocha wa Coastal Union baada ya kurejea ikiwa hii ndo mechi yake ya kwanza, yeye anasema unapokutana na fundi lazima ujiandae kiufundi ili kucheza naye kwa ufundi zaidi na uweze kupata matokeo. Ni kauli hiyo ya Juma Mgunda, wengine wanamuita Pep Guardiola mnene wa hapa Bongo. Matokeo yatakuwaje? Tuandikie maoni yako hapo chini. Kabla sijaanza kutaja hapa kikosi, unaweza ukatuambia unahisi nani ataibuka na ushindi kwenye mchezo wa hii leo, lakini pia unaweza kutupangia kikosi ambacho unatamani kianze kwenye mchezo wa hii leo kwenye comment hapo chini. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa. Sasa twende tukatazame kikosi cha klabu ya Simba ambacho kinaanza kwa siku ya hii leo, na utakumbuka mchezo wa mwisho Simba wakati wanacheza na Coastal Union da walitoka draw ya 0-0 wakati mchezo wa mwaka jana ambao Simba alicheza ugenini, Coastal Union alipewa kichapo kizito kwelikweli cha mabao 8 katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha kule. Leo itakuwaje Mkwakwani Tanga? Ni jambo la kusubiri na golini kama kawaida ni Aishi Salum Manula Tanzania wani ambaye huyu ndo golikipa namba 1 wa kikosi cha klabu ya Simba, hivyo huwezi ukamtoa kirahisi golini pale. Wakati beki ya kulia ni Shomari Kapombe akiwa upande huo. Beki za katikati ni kama kawaida Joash Onyango pamoja na Henok Inonga Baka Varane, huku upande wa kushoto baada ya Mohamed Hussein kupata majeraha kwenye mchezo uliopita na kutolewa, hii leo anapumzishwa kidogo ili aweze kulikava, japokuwa yupo fiti kucheza, lakini wanafanya exchange ili kuwe na wastani mzuri wa yeye, wasije wakatayarisha afya yake. Hivyo anaanza Gadiel Michael ama Israel Patrick Mwenda ambaye aliingia kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein kwenye mchezo uliopita. Huku double pivot za viungo wa eneo la katikati ni Tadeo Lwanga Pamoja na Sadio Kanouté wakiweka pacha hiyo, na Jonas Gerard Mkude pia anaweza kuanzia nje ili kupata nafasi ya kupumzika, lakini Jonas Gerard Mkude pia anaweza akacheza na Tadeo Lwanga, huku viungo wa juu Bernard Morrison baada ya kuwa na kiwango bora sana kwenye mchezo uliopita akisimama kwenye winga moja, winga nyingine akisimama Pape Ousmane Sakho, na kiungo mtengenezaji nafasi akiwa ni Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ambaye yeye hachezi kwenye michuano ya kimataifa kwa klabu ya Simba msimu huu, huku mshambuliaji wa mwisho akiwa ni Chris Kope Mutshimba Mugalu ambaye kwenye mchezo uliopita kwa mara ya kwanza msimu huu alipata nafasi ya kufunga mabao mawili kwenye mchezo huo wa kimataifa ambao Simba aliibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya US Gendarmerie Nationale. Kwenye mchezo wa hii leo mambo yatakuwaje? Lakini ni mchezo mgumu kwelikweli. Unaweza ukatuandikia ubashiri wako na kikosi ambacho unatamani wewe kianze hapo chini, na kama bado hujasubscribe nikukumbushe kusubscribe hivi sasa. Hii ni Tuzo Online.